Kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwa.
Katika mwendelezo wa alichokiandika Mheshimiwa Boniface Anyisile Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook kuhusu kundi linaloitwa G55 la Chadema ambalo limeibuka hivi karibuni na kupinga no reform no election ambayo inaendelea kusimamiwa na viongozi wa chama hicho, ambao ni msimamo wao ambao wanaeleza kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, lakini kuna kundi limejitokeza linajiita G55, na ikumbukwe kwamba G55 ni neno ama jina la wabunge 55 ambao walikuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiipigania Tanganyika, wakimweleza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba Tanganyika inapaswa kuwa ni serikali kamili tofauti na ilivyo mpaka sasa. Lakini Boniface Anyisile Mwabukusi, kama tulivyokujuza juzi, kwamba ameandika kwamba tuna wajibu wa kulinda historia ya mapambano ya Tanganyika. G55 ni kundi la wazee makini, wazalendo na Watanganyika na walioweza kumwambia Mwalimu Nyerere wazi kwamba serikali tatu ndiyo suluhu na kuwa muungano huu wa namna ulivyo sio hiari ya Watanganyika. Lakini baadhi ya wasomaji wa Boniface Mwabukusi wameendelea kutoa maoni yao katika ukurasa wake wa Facebook wakieleza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mtazamo wao juu ya andiko hili ambalo limeandikwa na wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika ama maarufu kwa jina la TLS. Watu wengi wameandika kwamba hilo kundi la G55 la Chadema ambalo limeibuka hivi karibuni ni kama lina mambo yao nyuma ya pazia. Na Moses Olotu anasema naamini siku moja Tanganyika iliyopata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 itakuwa huru kweli kweli. Sisi ni Watanganyika, wao ni Wazanzibari. Huyu mwingine anasema sahihi kabisa, G55 ni wazalendo wa kweli, lengo lao limekuwa na muungano wenye maslahi kwa pande zote mbili. Emmanuel Gideon anasema kumbe hata sio wabunifu, ni wazee wa kukopi na kupesti. Lakini huyu bwana Idi Amana anasema upo sahihi kabisa, jambo linasikitisha sana, mtu kajinafasi anaondoka kwa furaha, lakini kumbe moyoni alikuwa na jambo hakufurahia. Sasa anarudi kwa mlango wa nyuma. Sasa ninaamini uwepo wake ulikuwa na maslahi mapana sana ya binafsi na wapambe wake waliokuwa wananufaika na uwepo wa huyo. Sasa tumewajua. Kamanda mkuu, tunamwombea mpya avuke kisiki hiki, amin. Masolo Lucas anasema nilitaka niandike hicho kitu, sema umeniwahi tu, na hawa watu ikiwezekana watafutwe popote walipo, wachanwe, wachapwe bakora pumbavu zao. Matias Ntalagula anasema naunga mkono hoja. Joseph Peter anasema hawa ndio waliomwambia mzee gombea tena ni gombea tena nini? Yaani walimwambia wanambowe kwamba gombee tena. Samueli Onesmo Mafie anasema kabisa. George Ngasara Yunji anasema mtu yeyote yule anayesaliti chama chetu tutamfukuza bila kukupepesa macho kabisa kabisa. Hezekia Mwalugaja naye ametoa maoni yake hapa, lakini pia yupo mwingine anajiita ndugu Isaya Lukumai anasema ukweli, Mheshimiwa Rais, msikae kimya, msiogope, pingeni ubakaji katika taifa letu. Huyu bwana Alex Nkwama anasema no reform no election ndio mkombozi wa Watanzania. Hawa wanajiita G55 ni njaa na hawawezi kufanikiwa. Lakini yuko mwingine anajiita Gibson Mtibe anasema kwanza hawa wamepewa pesa ili walete vurugu ndani ya chama, na hii inatokea kwa sababu viongozi wa chama tawala wanaona kuna wafuasi wakubwa wa no reform no election, waendelee na upuuzi wao. Na mwingine anaitwa Dani Matiko, yeye anasema ina maana hao G55 wa sasa hata hawaoni wala hawaelewi mantiki ya hicho kinachopambaniwa na wenzao. Kutaka tume huru ya uchaguzi ya taifa Tanzania wanaona ni upuuzi na uhuni. Ni nini hasa kinachowahofia Kuwa na hiyo tume huru ya uchaguzi mkuu nchini kwetu? Mbona ni jambo jema kwa manufaa ya wananchi wa pande zote mbili, huku tuambiwe nini hasa mantiki ya hofu iliyopo. Inafurahisha na kutia moyo kwamba tume zilizoundwa na marais katika kipindi hicho cha nyuma zote pamoja na mambo mengine zilipendekeza uwepo mfumo wa tume huru ya uchaguzi mkuu. Sasa je, tatizo nini kuhusu utekelezaji wa mapendekezo hayo? Haya ni maoni ya Dani Matiko ambaye pia ametoa maoni yake katika ukurasa huu wa Boniface Anyisile Mwabukusi ambaye ameandika kuhusiana kwamba ni vema kulinda heshima na ya jina la G55 katika nchi yetu kwa sababu G55 ilianzishwa na wabunge 55 kutaka Tanganyika iwe na serikali yake ama Tanzania iwe na serikali tatu kwa kimuundo badala ya muundo wa sasa kuwa na serikali mbili, ambapo Tanganyika ni kama haionekani hivi, ni kama imemezwa, ni kama haieleweki iko wapi. Lakini kundi hili la G55 ambalo limejitokeza kutoka Chadema kwa sasa linatumia jina hilo, na Bwana Boniface Mwabukusi wakili huyu anasema kwamba si vyema ile jina likaendelea kutumika kwa namna hiyo, basi labda watafute jina lingine ama wafanye kile ambacho wanaweza kukifanya, lakini sio kutumia jina hilo. Ingawa pia wao wamejibu kwamba hilo jina lao la G55 lilianzishwa na wabunge pia ambao waligombea ubunge kipindi cha nyuma kupitia Chadema, hivyo wanaeleza mambo yao kupitia hiyo mfumo huo, lakini pia kwamba wana wafuasi wengi. Lakini Shukrani Mirobo anasema chama hakina dola, kinafukuza wanachama hovyo hovyo, kisa tu wanatofautiana mtazamo. Zuberi Saidi anasema siku zote ukiandika hoja ndefu ili iwe na mashiko inatakiwa uwe na facts, vinginevyo hoja hiyo ufa kifo cha asili. Umesema wale wazee walikuwa 55 in number na hawa wa Chadema umesema wapo 7. Una ushahidi gani wa kuthibitisha kama wapo 7? Ni maoni ya Zuberi Said. Fredi Mpondachuma anasema kwani wewe ulivyowahesabu wako wangapi? Wahesabu kwa majina hasa walioorodhesha, utuambie idadi yao, tena sio kwa kukisia kama ulivyosema 7 au 10. Ikibidi display majina yao yote tuone idadi yao, kisha ndiyo tuvae uhusika wa hiyo posti yako. Mary Haruna anasema hapa sasa imeelewa kwamba kuna watu sasa maji yamewafika shingoni, wanatafutia pa kufia na bahari haivukwi kwa kuogelea. William Mwandwanga anasema wivu tu, walitegemea Mbowe atapita ndo wanachange gia angani, lakini ni ujinga huyo, ujinga utasaidia. Wangesoma nyakati, wana nyakati hizi ni za Mungu. Haya ni maoni ya William Mwandwanga. Lakini Patrick Kiria anasema mzee Anyisile Songasa. Gerasi Venasi anasema sahihi kabisa mwamba. William Mwandanga tena anasema poti kujoba fijo lingagwandile ukujoba ukanuntigisi. Matias Silas anasema mi lile John Mrema kwa kweli sikupendagi kitambo tu, sema hofu. Mtanganyika Ole Halisi anasema Mwalusanya Wilfred. Huyu Julius Boni anasema leo ni Jumapili damnika na ni wakati wa Kwaresma. Nikisema ubarikiwe kwa andishi hili jua na maanisha ubarikiwe kweli kweli. Na Swib TBC anasema kuna wapuzi wachache kwa interest za wanataka kutembelea nyota ya G55 kwa kuingiza agenda zao za kipuzi. James GN anasema Tundu si tajiri, ni mwananchi wa kawaida, hata pesa za kuwapa ndo maana wameanzisha, hana pesa za kuwapa ndo maana wameanzisha kampeni za kipuzi kutaka popular ili wajikusanyie vijisenti kukichafua chama. Cecilia Baltazar Sarero anasema kabisa wanadhalilisha historia hawa. Haya ni baadhi ya maoni ambayo yamewekwa katika ukurasa wa Boniface Mwabukusi baada ya andiko lake hilo. Lakini huyu Godfrey Matemu Matemu anasema njaa 55 kataa hawa. Yeye anawapa jina hilo la njaa 55 badala ya G55. Haya ni baadhi ya maoni ambayo pia nimeona nikusomee na uendelee kuona kwamba nini ambacho kinaendelea katika nchi yetu, hasa katika harakati kuelekea uchaguzi mkuu.
Na hiki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa katika vuguvugu la mambo kadhaa ambayo yanajitokeza. Kundi moja linasema no reform no election, yani hakuna mabadiliko ya katiba ama mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kwamba watasusia ama watasimamisha uchaguzi. Lakini pia kundi lingine linasema kwamba hapana, lenyewe limejipanga kugombea. Ndilo hili kundi linalojiita G55 ambalo kimsingi watoa hoja wengi hapa wanakemea matumizi ya hili jina ya G55. Karibu kwa maoni yako.